Ebana, uongozi wa klabu ya Mtibwa Sugar unatamba timu yao itarejea mapema katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikiwa na mechi nyingi mkononi. Mimi naitwa Deus von Bismarck. Karibu nikupitishe katika undani wa taarifa hii. Mtibwa Sugar yenye pointi 44 ndio vinara wa ligi ya Championship inayoendelea katika viwanja mbalimbali nchini. Tobias Kifaru, ofisa habari wa Mtibwa Sugar, akizungumza alieleza kuwa wana kikosi imara kilichojipanga vyema kuhakikisha kuwa wanatimiza mipango yao ya kurejea katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kifaru alisema kuwa wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wa timu hiyo wanafahamu walipokosea na sasa wamejiimarisha katika kila idara ili kupata matokeo chanya. Akizungumza, Kifaru ameeleza kuwa tunajivunia ubora wa kikosi chetu, tuna wachezaji wenye uwezo na wanafahamu malengo ya klabu. Sisi tunarejea Ligi Kuu Tanzania Bara mapema sana, tayari tumeshaona hesabu zetu zinatuambia. Alisema hivyo Kifaru wakati akizungumza. Aliongeza, mbali na kurejea Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, pia wanahitaji kutwaa tuzo ya mfungaji bora wa ligi ya Championship katika msimu huu wa mashindano. Akiunguruma, Kifaru alieleza kuwa mshambuliaji wetu Raizin Halfan amekuwa chachu katika kufikia malengo, ataendelea kutikisa nyavu za wapinzani katika kila mechi. Tumeanza mechi 17 na yeye amefunga mabao 14. Hii inaonyesha kuwa yuko vizuri, alisema hivyo Kifaru. Nafasi ya pili katika michuano ya ligi inashikiliwa na Geita Gold yenye pointi 36 ikifuatiwa na Mbeya City na Stand United, zote zikiwa na alama 35 kila mmoja. Pengine maoni yako ni yapi? Mwenendo ambao Mtibwa Sugar anaendelea nao, pengine unaiona ikifanikiwa kurejea katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara? Tuandikie hapo katika upande wa comments. Mimi naitwa Deus von Bismarck.